Okay, mzuka ni vipi? Hope uko sawa sana. Karibu sana kwenye channel yetu ya kimichezo. Hakikisha umesubscribe, mambo yanakuwa fresh kinoma noma. Bwana, jana nilikuletea hapa jezi za Yanga, ni kali, ni nzuri, lakini pia Simba wamefanya ya kwao kwenye designing ya jezi kwa ajili ya klabu bingwa na wengine shirikisho. Si ni sawa? Sasa ukiangalia kwa makini jezi za Yanga bwana, zina herufi K pale. Mara baada ya sehemu ya vifungo kwa chini utakuta kuna herufi K. Sasa hapa nataka nikuambie ile herufi K kwenye jezi inamaanisha nini. Kwa wewe pengine tayari umeshanunua jezi yako hapo huko umeivaa unaiangalia, kumbe kuna K hapa. Yes, jezi ya Yanga ina herufi K pale kifuani. Sasa kutokana na taarifa ambayo afisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema jezi mpya ya Yanga ni maalumu kwa ajili ya kukithamini kikosi cha mwaka 1969 ambacho hii kilipeleka kwa mara ya kwanza klabu hiyo kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Sijui unanipata vizuri. So Yanga kwa mara ya kwanza uliweza kuingia katika mashindano ya klabu bingwa 1969 kama ulikuwa hufahamu. So hii sasa jezi wameiweka mahususi kwa ajili ya kikosi cha kwanza katika mashindano hayo. Na sasa herufi K hiyo sasa inamaanisha mchezaji Kitwana Manara ambaye huyo alikuwa kinara kwenye klabu mwaka huo 1969. So kama ulikuwa hufahamu ile K ina maana gani, mimi niko hapa kukuelezea. Hakikisha unaendelea kuwa hapa hapa kwa ajili ya habari mingi mingi za kimichezo. Kusubscribe ni kitu muhimu sana ili uende kupata updates kama hizi hapa. Mimi naitwa Cheichei.